Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni Jumapili njema, namshukuru Mungu. Tumekuwa na kazi nyingi, lakini Bwana amekuwa mwaminifu, ametuwezesha na tena tumerudi katika nyumba yake kuabudu na kumshukuru. Ni kipindi cha kukaribisha wageni. Ikiwa umetembelea kanisa letu kwa mara ya kwanza, basi ukaweze kuja hapa mbele ukaweze kutusalimia.
Mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Winnie Okumu. Nimetoka Bamburi huko Bombolulu Kisimani. Nimealikwa hapa na Teacher Sara. Tulikutana college pale TTC Mikindani. Lakini nilikuwa nashiriki katika kanisa la Emmanuel Church Kengeleni. Mimi ni Mwanglikana, nimelelewa Kianglikana. Vile wazazi wangu tulikuwa tunaenda kanisa la Kianglikana. Mimi natoka Kisumu, sehemu za Seme. Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda kuimba, napenda kuimba sana.
Amen.
Kwa sababu nikiimba nikikumbuka penye Mungu amenitoa, amenitoa mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kuwa nanyi hapa na nitakuwa nikishiriki na nyinyi hapa. Niko na mtoto anaitwa Kiana, niko na mtoto mmoja na nimeoleka. Bwana asifiwe. Siku moja nitakuja na mume wangu hapa siku moja. Na nimewakaribisha hata huko kule penye naishi hapo Kisimani. Najua penye tazidi kuwa na nyinyi, tutazidi kujuana zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Asanteni sana.
Mgeni mwingine
Karibu.
kama hakuna, tumkaribishe na ule wimbo wetu wakaribi
Wakaribishwa,
wakaribishwa sana, ubarikiwe,
ubarikiwe, ubarikiwe,
iwe ubarikiwe sana. Amen.
Amen.
Tunaendelea na matangazo yetu. Karibu sana na ujisikie uko mahali pasawa. Ibada yetu ya ubatizo itakuwa tarehe 26 mwezi wa 5, na kufikia sasa sijapata majina. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangaza hii ni mara kama ya tatu na nitaendelea kutangaza. Najua kuko na watu ambao hawajabatizwa, kunao watoto, kunao wengine hata hawajui wako wapi. Naomba mlete majina yenu, tukuwe na ibada mzuri ya ubatizo. Tarehe 12 huu mwezi wa Mei tutasomewa ripoti yetu ya first quarter of the year kuhusu mambo ya pesa zetu, vile zimeingia, vile tumetumia na mahali tumesimamia kufikia sasa. Ushirika wetu utakuwa kwa nani wa Jumamosi? Ushirika wetu utakuwa kwa nani wa hii Jumamosi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi, ni kupitia kwa jumuiya ndio tunajuana, ndio vipawa vinachipuka. Kama wewe ni mwombezi, ni mhubiri, ni mwimbaji, tunajua kupitia hapo. Kama wewe ni mkaribishaji wa watu, tunajua kupitia hapo. Naomba hivi, kila mtu tutapanga Kila nyumba tutaanza kutembea, maana naona sasa tunacheza. Jana attendance ilikuwa ni one person. Huo mgomo baridi wa ushirika. Nilisema ikiwa kama huna uwezo, weka glasi ya maji pale, jagi ya maji ama mkebe. Mtu akisikia kunywa tutakunywa. Hata mimi nikienda mahali kama sitaki kula naitisha tu a glass of water, ninatamka baraka ndani ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tusipike chai kama inakuwa ni mzigo. Wekeni glasi ya maji. Ikiwa unahisi kwamba tumeingia kwako ataka tukule na wewe, basi upike, lakini it is not a must kwamba tupike katika jumuiya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapanga listi, nitaibandika hapo mlangoni hapo. Kila Jumamosi tukisema, tukifika hapa tukisoma matangazo, ushirika utakuwa kwa fulani. Kama hakuna viti tutakuja tuketi hapo chini, unaketi. Kama kuko vile kulivyo utatupokea, tutakupokea vile ulivyo, kwa sababu unashiriki na sisi. Na baraka za maombi katika nyumba ya mtu ni baraka. Hatuendi kuchunguzana. Na sahi katika yale makanisa mengine, ikiwa hauko kwa jumuiya ama haushirikiane na wenzako, ikija ikifika ubatizo unabanwa pale mlangoni, huwezi ingia mpaka useme ni kwa nini utembei na wenzako kwa jumuiya, ni kwa nini hauko mahali popote. Kitu cha kanisa kikikoseka, ushirika ndio unasimama. Tunaambiana nyosha mkono upande huu tushirikiane, tupae tufike pale kwa aka. Sasa ikiwa kama mtasema ni Jumapili peke yake, vitakuwaje Bwana akija? Vitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikimaliza kutangaza matangazo, mtu asimame aseme nimewakaribisha kwangu. Ningewaambia mje kwangu Bamburi, lakini nitakuwa na meeting ya Archdeaconry hapa asubuhi ya Mothers Union. Afternoon nimealikwa nikaombe kwa mahari, posa inaletwa, mtu anataka kupata mchumba. Hiyo saa 8 saa 9 hapo. Kwa hivyo nikitoka hapa nakimbia, napanda gari naenda kule nilikoitwa nikafanye huduma, kuomba na kulisha watu neno na kuwafundisha ni kwa nini wanaingia kwa ndoa. Wazee wakiwa wanaongea hapa, mimi nitakuwa na bibi harusi na bwana harusi upande ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mngekuja kwangu ndio mjue, maana hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana aendelee kunena na nyinyi kwa namna ya kipekee. Nikimaliza hapa nijue ni wapi tunaenda hiyo siku ya Jumamosi. MCDT groups zimenyamaza, sisikii chochote. Habari zilizojiri ni kuwa Baba Askofu huu mwezi wa 5 na mwezi wa 6 atatembelea haya makanisa yote, ajue zile groups ziko active na zile ambazo haziko active. Kwa hivyo kama mlikuwa mmerudi nyuma kidogo, baada ya kila ibada mnakutana, mnatoa changizo zenu, mnafanya yale maneno yenu huwa mnafanya, mkimaliza mnaenda nyumbani na amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata jana nilikuwa kwa semina ya widows pale St. Mark's, na hawa officials walikuwa pale na coordinator wa Mothers Union, na tukaambiwa ikiwa kuna wajane kwa kanisa waanzishe yao, na one of the officials mkishaanzisha anakuja anawafundisha jinsi mnavyotakikana kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba hilo jambo tulitilie maanani. Jumamosi hii tarehe 17 11, 11th May 2024, Mothers wa Archdeaconry watakuwa hapa na mkutano wao. Napenda kumshukuru Mungu, tumekuwa na activities nyingi zinafuatana wiki baada ya wiki, na ninaona Mungu ametuwezesha. Kwa mwezi huu tuko na hiyo ya ambayo tunamalizia tarehe 11. Kwa hivyo mothers, mjiandae, mshirikiane baada ya ibada, mkutane, Hata kama Mama Millicent hayuko, assistant chairlady yuko, muongee vile mtakavyokaribisha hawa officials ambao wanakuja kutoka Archdeaconry ya Changamwe, na mtuambie mkutano unaanza saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mtongoi, mkutano unaanza saa ngapi? Kuanzia saa 4. Kwa hivyo nyumba yako uiweke in order ili tujue vile maandalizi yatakuwa kama vile Baba Mtongoi alifanya juzi. Si tumshukuru Mungu, Bwana amewapatia kijiti hicho. Baba aongoze kwa kina baba na wewe uongoze kwa kina mama, si ni baraka? Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo uko na jambo ama tangazo, ama ikiwa uko kwa kundi lolote mmealikwa mnaenda mahali, msitoke bila kuambia mchungaji ama komiti ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mnaenda mahali, wekeni nuru. Mkijadiliana kwa platform na mchungaji hajui, mtoke muende, si vizuri. Ili mtoke na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mkiwa na any activities mnasema. Na iwapo kama una tangazo lolote unataka tulitangaze mahali hapa, naomba kwa unyenyekevu lilete mapema. By Friday haya matangazo huwa nishayaandika. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna la kuongezea, nipigie simu, niambie mchungaji, kuna hili na hili kwa ajili ya youth, kuna hili na hili kwa ajili ya kina mama, kuna hili kwa ajili ya kina baba. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni jambo lolote lile linalohusika kuhusiana na kanisa, basi tuko na timu ya kutosha hapa. Unaambia viongozi na tuna implement. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nitamwalika treasurer wetu atupatie ripoti vile tulitembea na matoleo yetu ya last Sunday.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni, majina yangu ni Paul Fondo na Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Basi nimesimama kutangaza matoleo yetu kama jinsi yalivyo ya Jumapili ile iliyopita. Tulikuwa na ibada ya shukurani na matoleo ya ibada hiyo tulipata 1980. Sadaka ya Sunday School ilikuwa shilingi 90. Tulikuwa na mnada hapa wa mboga, hiyo tulipata 630. Hiyo wiki pia tulikuwa na revival, hivyo sadaka yote ya revival ilikuwa 1425. Na ibada yetu kubwa hii ya saa 4 tulipata sadaka ya 5230. Fungu la 10 ilikuwa 15,350. Membership ya kama 1,100 na membership ya kanisa 1,700. Jumla ya matoleo yetu yote ya Jumapili hiyo ilikuwa 27,505. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Tunakaribisha mhubiri kwa kuimba wimbo namba 267. Wale ambao wanaweza, Bwana asaidie tusimame.
267. 267. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu,
Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya
Ya kondoo. Tunalitukuza jina lako mtakatifu ishie milele, ambaye huna mwanzo wala mwisho. Milki zako Bwana ni milki za milele. Majira haya Mungu wetu ni wakati ambao tunaenda kusikia sauti yako. Mungu wetu, tunaalika neema yako mahali hapa. Wache ukajitukuze ndani yetu Bwana, ukitupatia Bwana ujumbe wako kwa njia ya namna ya kipekee, ili Mungu wetu Bwana kila mmoja atoke akiwa amebarikiwa. Niliyesimama Mungu, sina jambo la kunena mbele za watu wako, ni kiumbe dhaifu nisiyefaa, ni kwa neema tu ndio umeniweka jinsi nilivyo. Naomba Baba unitumie, takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu, na wewe Mungu mwenyewe unene na watu wako, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.